Nyinyi wafanyakazi ambao mnaua wadosi wenyu tu kwa sababu ya vitu za kijinga, ni ungwana?
Kufikia saa 5 usiku wakati tulivunja gate tukaingia ndani, tukapata ya kwamba mfanyikazi ambaye ni wa kiume ambaye anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe na shamba alikuwa ndani ya nyumba. So baada ya kumuita akafungua mlango, tukamuuliza wenye boma wako wapi, yeye alisema wamekula sapa na wakatoka Wakaenda safari.
Kaenda safari.
Tulipoangalia shimo ya kwanza ya maji hakukuwa mtu, septic hakukuwa mtu, underground tanki hakukuwa mtu, na hizo tanki kubwa ziko hapo. Halafu tukapata kuna shimo moja ilikuwa imefungwa, ikabidi sababu alikuwa amepelekwa na polisi tuvunje kufuli. Tulipoangalia ndani tukakuta kwamba mama ndiye alikuwa anaonekana, alikuwa juu. Na kulingana na wale ambao waliongea na mama, aliwaambia kwamba mfanyikazi wake alikuwa ametoka na hajajua alipo, lakini inasemekana kwamba mfanyikazi na huyu msichana walikuwa na nia ya kuoana.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hizi ni breaking news. Hizi ni breaking news ambazo ziliweza kufanyika huko hivo Mutarakwa, Elburgon, Nakuru County, guys. Kuna huyu mzee na huyu bibi yake wenye waliweza kuuliwa na shamba boy wao. Shamba boy mwenye nambaye inasemekana aliweza kupachika mfanyakazi wao wa nyumba mimba na kisha baadaye kuweza kuua wadozi wao kwa sababu walikuwa wanaingilia relationship yake na huyo msichana wao wa kazi. So inasemekana ya kwamba huyo msichana baada ya huyu jamaa kumpachika mimba, huyu msichana alikuwa anataka kutoa mimba. So sijui kama hao wadosi walikuwa pia wanajaribu kuchochea kutolewa kwa mimba ya huyo jamaa ama namna gani. Ndio maana huyu jamaa aliamua kuwaua, na the reason why aliwaua guys ni hiyo, na inasemekana ya kwamba msichana mwenyewe mwenye alikuwa na hiyo mimba hajulikani mahali aliyoko. Simu yake imepatikana, simu za hao wadosi wao zimepatikana kwa bedroom baada ya wanakijiji wa hiyo area kutafuta hao wadozi wakiuliza ni kwa nini wamewachilia ng'ombe zao kuenda kwa mashamba zao na kuanza kukula mimea. So walijaribu kuitana kwa boma, hakuna mtu anaitika, wakaamua kuruka fence. Walipoenda kwa boma, ladies and gentlemen, wakaulizia hawaoni mtu, wakaingia kwa nyumba wakakuta milango ziko wazi. Kila mahali wakaulizia, wakipiga namba za simu hakuna mtu anashika. So kwenda kwa bedroom wakagonga, wakapata simu ziko hapo kwa kitanda. Mfanyakazi naye hako kwa nyumba yake ya mfanyakazi ametulia tu. Wanaulizwa wadozi wako wako wapi? Akasema jana usiku walitoka baada ya kukula sapa, kusema mahali wanaenda, walisema tu wanatoka kidogo na wajarudi. Na mfanyakazi pia jamaa semi. So ikabidi wameenda police station wakaripoti, polisi wakakuja wakashika hao ama huyo mjamaa wakampeleka police station, kwa sababu wana kijiji walikuwa na hasira sana, wangemfanyia kitu mbaya, unaona. So huyo jamaa akiwa police station, ndio sasa wanakijiji wanazidi kufanya investigation. Kuna ma septic tank zenye zilikuwa kwa boma pale, wakaenda wakafungua zile septic ya kwanza, ya pili, wapati kitu. Sasa kuna hii septic moja yenye ilikuwa imefungwa, so ikabidi wafungue waone kama kuna mtu huko ndani, na walipofungua, walipomulika ndani, walistajabu ya Musa. Oh my God, wakati waliona mwili wa mama ukining'inia kwa surface ya maji yenye iko kwa hiyo tank, unaona. So ilikuwa ni wakati mgumu kutoa hiyo mwili huko ndani, kwa sababu mwili ya mzee ilikuwa chini na mwili ya mama ilikuwa juu. So wakaanza kutafuta makamba, mtu mmoja akaingia huko ndani, my friend, na wakamanage kutoa hizo miili na wakaweza kupeleka katika mochari ya Nakuru. So ladies and gentlemen, mimi nimeweza kushangaa sana kuona munaajiri mfanyakazi baada ya retirement yenyu, mumeandika mfanyakazi wa nyumba, mumeandika shamba boy mwenye anawachungia ng'ombe awakamulia, mnakula tu jasho yenyu polepole. Alafu mfanyakazi naye anatoka huko Western na manyege zake anakuja anawaulia mfanyakazi na pia nyinyi anawaua. So inasemekana guys, huyo mwanaume ni Muluya, anaitwa Sisa Juma Wanyama. Unaona huyu ni Muluya, huyu kijana ni Muluya.
Sijui kwa nini siku hizi Waluya wanaua watu hivi namna hii. Waluya siku hizi my friend, wafanyakazi wakienda kwa boma kufanya kazi wanauana. Sijawahi elewa ni kwa nini. Nimekumbuka pia kesi ingine iliweza kufanyikanga huko hivyo Embu. Imagine mfanyakazi alibaka msichana fulani kwa boma na akaweza kumkula akiwa na mwezi na akaenda akamtupa pia kwa shimo. Ni nini inafanyika? Ni nini inafanyika kwa Waluya? Waluya siku hizi mmekuwa wabakaji, vijana mmekuwa wabakaji.
Huyu msichana nimekuwekea hapa chini anaitwa Josephine Karimi. Josephine Karimi anatoka Embu na Josephine Karimi ni wa 29 years. Josephine Karimi alikuwa ameajiriwa kwa ofisi za CWA, hii chama ya Catholic huko Embu, na alikuwa kama secretary. But hiyo kazi yake alikuwa ameifanya for just one week. But kuna siku moja jioni watu walianza kumkosa Karimi, na father, resident father wa hiyo pale Karimi alikuwa anafanyia kazi, akapigia mama yake Josephine simu akamwambia Josephine hapatikani. Na kuanzia hapo na hapo wakaanza kutafuta Josephine. So walienda wakaripoti everywhere, wakakuja mpaka huko kwa kanisa wakaulizia Josephine, lakini Josephine hakuwa anapatikana. But siku moja polisi walikuwa wamewapea DCI, wamewapea kwa sababu mmeripoti after one day kupotea na ni mtu mkubwa, acha tumpee mpaka Monday kwa sababu ilikuwa weekend, tuone kama atakuwa amerudi. So Monday ilipofika Josephine hakuwa amepatikana. So wakaenda kwa DCI tena wakaripoti hajapatikana, na DCI wakaanza kazi yao ya kutafuta Josephine. Very unfortunate that wakati process ya kutafuta Josephine, mwenye kuna huyu sasa jamaa anakuja hapa anaitwa Boniface Yakulula. Yakulula ni 27 years na Yakulula anafanya kazi kwa hii resident kama volunteer, yani volunteer wa hiyo resident ya father ya hiyo CWA. Kuna resident father, sasa kuna hiyo Boniface ambaye anafanya kazi kama nini. DCI wanapomsikiza Boniface wanasikia Boniface kuna nini, wacha tumchuguze chuguze. So wana swing to action, wanaanza ku question Boniface, na within a very few hours, like kulingana na statement inaonyeshana ni 2 hours hapo, Boniface anakiri kuwa yeye alilala na Josephine, na after kulala na Josephine akaona Josephine kama atakuja kumsema ama kusema alimrape. So Josephine ile kitu Boniface anafanya, anamumalizia nani? Anamumalizia Josephine. Na kisha kwa hiyo resident, kwa hiyo palace kulikuwa na shimo ilikuwa kubwa about 60 feet. Anaenda anamrusha Josephine, kisha anachukua ma old old vitu, mavitu old old, anarusha kwa ile shimo. So anafunika venye hata mkichungulia hamwezi mfanyika. So anapokiri alifanya hivyo, polisi wanakuja kweli, wana hiyo shimo wanaingia na wanapata kweli Josephine ako huko ndani. So hii kesi huko Embu, na wakati investigation imefanyika, although kuna some question ambazo nimeona ziko na X, X ambazo hatutasema na kuzihusu leo, but hivyo ndivyo Josephine, msichana mdogo sana 29 years, ambaye alikuwa just amegraduate na alikuwa amepata kazi ile alikuwa amefanya for one week, alimaliziwa na huyu Boniface.
Kama huyo msichana ulimpachika mimba na labda hao wazazi ama hao wadosi wenyu waliwakalisha chini wakawaongelesha, wakaona u make sense, wakaona hata ukizaa huyu mtoto ni shida, na wakaamua kukuadvise ama wakaamua kuadvise hiyo mtoto atoe hiyo mimba. It is for your own good. Wacha utamu, wacha utamu, utamu. Kila mwanamke huko nje ako na utamu. Na kama uliona na huyo mfanyakazi na ukasikia utamu, hata pia wanawake wengine wako tu na utamu kama hiyo. Kama ni mara yako ya kwanza ulisikia utamu na ukaona hapana, huyu mwanamke afai kukuacha, ukaamua kumua, ulifanya kitendo mbaya, ulikosea sana. Sasa swali ya watu wanauliza, huyo msichana mwingine ako wapi? Kwa sababu simu imepatikana, lakini msichana mwenyewe hajulikani mahali penye hako. Unaona? Majirani, kumbuka huyu mama before auliwe alikuwa ameguzia jirani fulani hapo hivyo, akamwambia mimi niko na stress, mfanyakazi wangu wa boma amepatia mfanyakazi wa nyumba mimba, niko na stress, niko na stress, msichana anatapika tu kila mahali, sijui nifanye nini. Na huyu msichana kwao wako na shida. Sasa ataanzia wapi?
Huyu msichana hata akisema waoane wataenda wapi? Huyu chali mwenyewe hana uwezo, kwao ni mashida. Sasa atafanya nini? Sasa guys, ni uchungu sana, ni uchungu, ni uchungu. Sasa watoto wa hawa wenye kuuliwa wako makazi, wameshangaa kuona wazazi wao wameuliwa na mfanyakazi. Nauliza, ni ungwana kweli? Nyinyi wafanyakazi ambao mnaua wadosi wenyu tu kwa sababu ya vitu za kijinga, ni ungwana? Tukiachana na hiyo, pia vile vile nataka niwapeleke moja kwa moja hadi huko Kitengela. Pia vile vile huko Kitengela pia kuna mwanaume kwa jina Simon Peter Adhuku aliweza pia kudungwa visu, aliweza pia kudungwa visu na kuuliwa na mke wake. Huyu Thuku Simon inasemekana alikuwa na umri wa miaka 38 na mwanamke wake mwenye kumdunga alikuwa msichana mdogo sana wa umri wa miaka 24. Inasemekana ya kwamba huyu msichana guys, wameishingi tu kuzozana, wameishingi tu kuzozana. Hiyo ndoa ni ndoa ambayo imekuwa tu na mzozo for the last 2 years. So inasemekana ya kwamba huyo mwanamke ni mwanamke mdogo sana, anapenda vitu tamutamu, anapenda vitu mzuri mzuri, anapenda kuwekwa maisha mazuri. So kila wakati tu mwanaume wake anapotoka kibarua akikuja kwa nyumba, anamsomea ni kwa nini haunanga pesa, ni kwa nini wanawake wengine huko nje wanavaa manguo mzuri, wanavalishwa mawigi, wanakula manyama, wanakula makuku, kwa nyumba zao kuko na mafriji, na wewe mbona hautuweki maisha kama hiyo? My friend, hizi mikono hazifanani my friend, hizi mikono hazifanani. Kuna watu my friend wanaishi maisha ya chini, wana grow pole pole. Na wewe mwanamke pia lazima pia ujaribu kuplay role yako kama mwanamke, ku make sure kwamba siku moja mtakuja kuwa na mali. Sio kila saa kupiga kelele. Sasa unataka afanye nini? Unataka aibe? Unataka aibe? So guys, ni uchungu sana. Hii ni kisanga iliweza kufanyika huko Kitengela, mahali panaitwa Orata area, Kajiado County. Unaona? So guys, hawa ni watu walitoka huko Mlolongo, walitokanga huko Mlolongo wakakujanga huko Kitengela. So for the last 2 years wameishingi tu kugombana, hata majirani wenye walikuwa hiyo area wanasema kwa hiyo nyumba kumekuanga tu na vita. So inasemekana huyu mwanamke kwa sababu ya kuteseka sana na kuishi maisha ya taabu, badala angetoka arudi kwao, yeye aliamua kuchukua tu kisu, sijui ni spirit gani ili muingilia, akarukia bwana yake na akaanza kumdunga dunga visu. The same way ule mwanaume wa huko Juja kwa jina Gabriel Ng'ang'a alifanyianga mpenzi wake kwa jina Rosemary, alimrukia tu hivyo na akaanza kumdunga dunga visu za matiti na kumuua. So huyu naye pia alirukia bwana yake akaanza kumdunga dunga visu za kifua na kumuua. Na baada ya kumuua ndio ile spirit ya uuaji ilimtoka. Ndio akakimbia mbio mpaka kwa baba yake, akaenda akaripoti, akamwambia niaje, kuja, kuja unisaidie, sitaki bwanangu akufe, tumezozana, tumepigana, nimemrukia, nimemdungadunga, please kuja unisaidie venye tutafanya asikufe. By the time wanafika pale, ladies and gentlemen, oh my God, it was too late. Jamaa already alikuwa ameshakufa. So sasa hivi inasemekana ameweza kulazwa huko kwa hospitali moja huko Kitengela kwa mochari, mahali ambapo mwili wake sasa hivi inazidi kubadilishwa. Sasa hivi iko katika ice, sasa hivi alishakufa. Mimi naambianga wanawake, naambianga wanaume, ukiona my friend mumeoana na mtu ambaye hamuendani, haifai kila wakati mshindange mkigombana. Wacha mgombane kwa sababu ya vitu za maana. Lakini hizi vitu ndogo ndogo my friend hazifai kila siku mkuwe mkigombana. Hakunanga ndoa yenye iko sawa, hakunanga ndoa, lazima kukuwe na ugomvi. Lakini huu ugomvi ya kila saa kila wakati, ukiona mwanaume mnagombana ama mwanamke mnagombana bila sababu, wachaneni, kwa sababu mtakuja kuuana. Jua ya kwamba hiyo sio ubavu wako. Red flag unapoiona, wachaneni tu kwa amani. Enda utafute mwanaume mwingine. Labda huyo mwanaume mwingine ama huyo mwanamke mwingine mwenye unaenda kutafuta, labda utaishi na amani. Sasa ona sasa. Sasa huyu msichana inasemekana alishikwa, sasa hivi amezuiliwa, atafungwa bure. Hiyo damu yenye ameua, hiyo mtu mwenye ameua, hiyo damu itaishi kumfuata, itaishi kumhunt milele. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi ninaambia familia za wenye kupoteza wapendwa wao, tafadhali, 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 huu wakati mgumu wenye mnaomboleza, hamkukuwa mmepangia Kupoteza wapendwa wenyu. Lakini shetani naye, my friend, alikuja kubomoa na kuharibu. Unaona? Shetani hatakangi kuona kitu mzuri, anakujanga anaharibu kabisa, ana make sure kila kitu imesambaratika. Ni painful sana, ni painful. So mimi advice yangu kwa vijana wadogo, wanawake, kwa wasichana wenye ambao mnanisikiliza, wenye mmekuwa mkinifuatilia, tafadhali please usiue mtu tu kwa sababu ya kitu ya kijinga. Kabla ufanye kitu fikiria kwanza. Ukiona mwanamke umemuoa na analeta shida, hata sometimes chukua hata bag, paki nguo zako na utoke na uende. Toka na uende, uende upumzishe akili. Wacha mwanamke kwanza cool down. Lakini my friend, wanawake wengine huko nje, my friend, wanataka kutajirika na hiyo usiku. Unaona? Ndio maana unaona hata siku hizi, my friend, vijana wa forex trading wamekuwa wengi. Unakuta mwanaume ameoa bibi lakini amejaribu kutafuta pesa amekosa, mpaka ameamua kuingilia hizi kazi za forex. Anaenda kuinama, anafunuliwa mabuti ndio ili aweze kupata pesa za kufurahisha naye mpenzi wake. Bila ya kusahau ya kwamba the more unafunuliwa mabuti unabadilika. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. Hizi ni breaking news ambazo imebidi tuweze tu kuziongelelea kwa sababu wengi mnafaa kuelewa ni nini kinaendelea, ni nini kinaendelea. Unaona, ni nini kinaendelea. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Please don't forget to like. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.